Vile vile ni shabiki pale Uingereza, atakuwa anakujulisha ni shabiki wa timu gani. Lakini kabla ya hapo, habari coach?
Nzuri sana. Mambo Mzima kabisa.
Mzima? Yaani mzee, nimefurahi sana kukuona.
Mimi nimefurahia sana kukuona baada ya siku mingi.
Unajua nimekuwa nikishangaa kati ya wewe na ule coach mwingine ambaye ni Justo.
Justo.
Nitapata nani? Sasa nimetafuta Justo lakini naye ako katika zile shughuli za hapa na pale kutafuta.
Za kazi, za kazi, Ya.
Lakini natumai uko hali safi, uko sawa.
Niko mtulivu, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Nahitaji tu nikuulize tu swali moja, manake leo kuna mechi moja safi, mechi kuna CHAN inaendelea na kila Mkenya anafahamu CHAN inaendelea. Baada ya Kenya kucheza mechi ya kwanza akaweza kushinda bao 1-0, waliweza kushinda DR. Na mechi ya pili waliweza kutoka sare ya 1-1 dhidi ya Wanaangola na wakaweza kujithabiti vizuri kwa sababu walikuwa na kadi nyekundu mapema katika kipindi cha kwanza. Leo siku hii ya Jumapili kuna mechi nyingine, mechi ambayo ni ya kundi, mechi ya tatu kwa timu yetu ya Kenya. Wengi sana mashabiki wametoka kwa wingi zaidi, watakuwa wanajaza hapo Kasarani hapo baadaye. Tutarajie ipi kama sisi Wakenya wenye tujaenda kuona mechi na vile vile wale wenye wameenda kuona mechi, tutarajie yapi katika mechi ile?
Ukiangalia hii mechi ya leo baina ya Harambee Stars na Morocco, kwa kusema kweli ni mechi ngumu. Najua ya kwamba Morocco wako na experience na wako na wachezaji wazuri ukiliwanganisha na Wakenya ambao ligi yetu ya Kenya ukicompare na ligi ya Morocco ni vitu viwili tofauti. Lakini pia ukiangalia venye Morocco waliperform wakicheza na Angola, ndio walishinda bao mbili na tofauti ya bao mbili na Kenya nafikiri wametoka draw na Angola ilikuwa 1-1 regardless of yenye hali ilikuwa tukicheza na wachezaji 10. So maoni yangu ni kwamba itakuwa mechi ngumu, na kwa mechi ngumu inaweza enda either way, isipokuwa Morocco wako na upper hand kiasi kidogo, lakini football ni football, ni 11 aside. Kunaweza kutokea injury, kunaweza kutokea red card, kunaweza kutokea pena na inaweza change the course of the game.
Hauoni kama Wakenya itabidi washinde, manake walishaahidiwa na rais kwamba kila mechi ambayo mtakaoishinda kila mchezaji ana kitita cha mita 1 kwenye akaunti?
Yes. Ndio hiyo milioni 1 inawapatia morali kidogo, lakini kumbuka kwamba pesa haichezi mchezo mpaka experience, na Morocco kusema kweli wako na experience kubwa sana kuja kwa upande wa football. Ukilinganisha mchezo ya kandanda ya Morocco na Kenya kuna tofauti kubwa sana, lakini venye nimesema tu Kenya wako na advantage ya home ground. Mafans wetu wengi sana wanachezea Kenya wako wengi ukicompare na Morocco, but ukikuja kwa upande wa experience na kukuwa na ligi yenye iko tight, Morocco wako na upper hand, but natarajia mechi leo inaweza toka draw Ama sare 1-1 ama 0-0 ama timu moja katika hizi mbili ishinde bao 1-1 1.
Sare. Asante sana. Nafikiri tulishatoka hapo, nitakurudisha tu tena hapa chini, manake imetubidi tuanze kule juu, manake hiyo ndio mechi yenye tunaangazia sana hii wiki, lakini nikikurejesha nyuma kabisa, wewe kama coach, nitakurejesha kama timu yako inapiga hapa Nairobi, inapiga Nairobi West Branch Regional. Nataka tu kujua kwa sababu msimu ushaisha, mechi zote za ligi zote, County League, Regional League, Division zote zishaisha, ligi kuu ya humu nchini ishaisha.
Imeisha.
Ningeomba tu kutaka kujua kwamba ama waambie shabiki wangu kwamba wewe ni coach wa timu ipi na timu yako umeweza kufanya vipi, na katika hiyo ligi ya regional mmeweza ni nani ameweza kufuzu hadi sasa hivi?
Ligi yetu ya regional ilikuwa ligi ngumu sana kwa sababu ilikuwa ukiangalia timu za kwanza, timu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne mpaka tano na sita kutoka ligi ianze tu mpaka mwisho zimekuwa zikishindania point moja mbili tatu, point moja mbili tatu. Ulikuwa ukifungwa mechi moja tayari unapata kwamba imechange, kuna change kubwa sana kwa hiyo standing mpaka dakika ya mwisho imekuwa competitive. Ukiangalia hata kama Rafs ndio walichukua ligi, lakini mechi yao ya mwisho kabisa ndio ilidecide nani winner.
Katika Rafsa, ukiangalia Rafsa, ukiangalia Laiser Hill, uangalie Jamhuri, ingalau sisi tulitoka namba 4, lakini pia natarajia kwamba wenzetu walipata pia upingamizi tena mkali sana kutoka kwetu kama Kaisa.
Yeah, okay.
Kaisa kwa sababu Kaisa tume maintain kuwa na nafasi ya kushinda ligi mpaka karibu mechi tatu za nne, mechi tatu nne za mwisho ndio kidogo ligi ilianza kuchukua mwelekeo wa tofauti, ikakuwa ni baina ya timu tatu, baina ya Laiser Hill, Rafsa na Jamhuri. But all in all ilikuwa ligi nzuri. Ile kitu nasema tu ni kwamba wenye walituangusha kabisa ni marefa. Kuna nyakati zingine tumecheza na marefa wawili, mara nyingine tumecheza na refa mmoja.
Na hapo
Na ukiangalia hii level ya football, especially wakati tulicheza na, I think it was hii timu ya Kibera inaitwa Black, not Black. Timu ya Kibera inaitwa Sita Mbili.
Sita Mbili.
Tulicheza na Sita Mbili tukiwa na refa mmoja katikati, na ukiangalia Sita Mbili experience yao na Rafsa, refa mmoja ni kama kumtesa tu.
Ambapo haifai.
Haifai kabisa. Sasa nasema tu kwamba hapo ndio kidogo jamaa walituangusha kiasi, eh. But ilikuwa ligi nzuri sana, competitive, very competitive. Maybe tungeomba tu tutafutie sponsor.
Okay.
Yeah.
Nafikiri mashabiki wanasikia vile vile. Kuna wadhamini vile vile wamekusikia na wataweza kuchukua hizo habari. Wadhamini wenye wako karibu. Kaisa ipo. Naita umesikia mkufunzi hapa anasema kwamba kama kunaye anaweza, wanahitaji sana sana sponsorship, manake katika ile kiwango ambao walipo ni kiwango ya regional, ni kiwango ingine ngumu zaidi, so hawawezi kujizatiti wakiwa peke yao. So mdhamini tu yeyote mwenye anaweza kujitokeza kwamba Kaisa inapatikana hapa Karen, uwanja wao ama home ground yao ni pale Cooperative University. Hapo ndo inapatikana. Coach wapo, viongozi wapo, technical bench nzima ipo. Ukinitafuta vile vile katika akaunti yangu ya TikTok ama akaunti yangu ya Facebook, Malouda the Football Maniac, vile vile mimi nitakuwa nakuelekeza mahali Kaisa wapo. Lakini tu nikuuliza coach, tukiacha tena mambo ya hapa hapa, tukivuka nyanza za juu, ni kwamba leo kuna mechi, mechi ambayo sasa ni mechi ambayo ni ya kufungua ligi, maanake ligi ni siku 4 tu ligi itakuwa inaanza nchini Uingereza.
Ligi itakuwa inaanza.
Ni kwamba leo kuna mechi ya Crystal Palace dhidi ya Liverpool. Kumbuka Crystal Palace waliweza kubeba FA msimu uliopita na wakaweza kuwa mabingwa wa Uingereza wa kombe la FA. Nao wana Liverpool waliweza kubeba ligi kuu ya nchini Uingereza wakatawazwa kama mabingwa wa ligi hiyo. Leo wanapatana, manake wawili hao huwa wanapatana ndio ligi kuja kuanza wiki ambalo linafuata. Kama wewe kama coach una experience, wewe kama shabiki, kwanza sijajua hapo Uingereza unashabikia timu ipi, kwamba utakuwa unatujulisha, alafu tuambie mechi hii ya leo Crystal Palace wana uwezo wa kumduaza mwana Liverpool jinsi ambavyo waliweza kufanya katika fainali kumduaza Manchester City.
No. Jambo moja ambalo ningependa kusema ni kwamba ligi ya Uingereza inakuanga ngumu sana. Ukiangalia timu zote za Uingereza kuanzia timu ya mwisho kabisa wa ligi mpaka kufikia number one, zote zinakuwa na experience the same. So inakuanga tu ile chances zenye umecreate, either uzitumie vizuri ufunge ama upoteze, ndio ita decide venye game itakuwa. Ukiangalia pia Crystal Palace ndio ligi ikaendelea kuishi. Nafikiri pia Crystal Palace pia wamecheza katika hizi championship za international, eh? So wamekuwa wazuri sana. So hivyo naweza kwamba sio game rahisi, ni game ngumu, ni game ngumu. Mimi ndio timu yenye nashabikia Uingereza ni Chelsea, lakini pia kikuja upande wa
Asante sana hapo kwa Chelsea kwanza, nipe mkono mkono. Hapo kwanza nipe mkono.
Ni Chelsea nimekuwa nayo kutoka enzi za Mourinho za mwanzo kabisa. Na mchezaji mmoja namkumbuka mwenye alifanya sana sana ni kuje Chelsea. Nimesahau jina lake, alikuwa Mwafrika kwanza kutoka Ufaransa, lakini nitakumbuka nitakuwa
Claude Makelele.
Makelele ndio alikuja na Mourinho. Yeye ndio alifanya nikapenda Chelsea. So Liverpool pia niko na soft spot na wao. Liverpool ni wazuri sana. Najua bado wanaomboleza kifo cha Jota. Anaitwa Jota nani?
Anaitwa Diogo Jota.
Diogo Jota. But wako na upper hand ya kushinda game ya leo. Wako na experience nzuri ya ligi, wako na finishing nzuri, tena kochi wao ni kochi mwenye amekuwa pia na experience sana na hii ligi yetu ya Kenya ya Uingereza.
Vile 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 usisahau wameenda soko.
Wameenda soko wakanunua nunua pia.
Ndio timu ya kwanza ama ya pili, manake baada ya Sunderland Chelsea na Liverpool kuna mmoja anakuja wa pili ama watatu kwa kuweza kufanya usajili wa wachezaji. Manake Liverpool wamesajili mchezaji ambaye ni Florian Wirtz kwa kiwango cha juu zaidi. Wameweza kusajili kijana Frimpong kutoka kule Bayer Leverkusen. Huyu Florian Wirtz bado ametoka kule Leverkusen. Ameweza kusajili wachezaji kadha wa kadha, kina Kerkez kutoka FC Bournemouth. So wameenda soko Kwa ufupi tu wameenda soko na tunavyoongea hivi sasa wako katika harakati za kumtafuta mshambulizi wa timu ya Newcastle ambaye anaitwa Alexander Isak.
Bournemouth, yeah. Wamenunua. Alexander Isak, kabisa.
So Pia vile vile Crystal Palace nao vile vile kuna wale wachezaji wameweza kutoa kikosi wakaweza kuuza vile vile, ameweza kufanya usajili vile vile wachezaji kadha wa kadha. So vile vile mechi hii itakuwa ngumu, na mimi upande wangu vile vile naashiria tu kama wewe, manake naona Liverpool wana kipaumbele ama wana upato tena zaidi Wa kuweza kushinda kombe la leo ama kuweza kushinda mechi ya leo.
wana upato wa juu. Lakini pia ukiangalia pia sio vile rahisi tunasema kwamba wataichukua virahisi, lakini Itakuwa mechi ngumu, lakini Liverpool wako na upper hand.
Kweli kabisa. Wako na upper hand.
Kama ni betting ningesema naweza bet ya Liverpool.
Asante sana. Asante sana msikilizaji tu, asante sana coach.
Yeah, shukran sana.
Nimeshukuru sana kwa mazungumzo.
Nimeshukuru sana kukaribisha.
Tutapatana, Tutaongea tena siku nyingine.
Sawa.
Msikilizaji wangu umeshasikia opinion ya coach ama maoni ya coach. Umesikia upande wa Harambee Stars ameweza kupea maoni yake upande wa Harambee Stars. Ameweza vile vile kutupea katika yale maoni kuhusu klabu ambayo anaicoach ama ambaye anafanya pale kazi ama katika kiwango kile ambacho tunaita regional katika hii Kenya, ambapo ligi imeweza kukamilika na hawajaweza kuwa na bahati ya kufuzu katika Division 2, lakini wamejaribu kujizatiti na kumaliza katika viwango ambavyo si vibaya vile, na jinsi tu ambavyo amesema kwamba nitarejelea tena, ni kwamba tu wanataka sana sana, wako na shida ya sponsorship ama wadhamini, na vile vile upande wa marefari, vile vile kwa yule yote ambao anawatch video hii, sana sana shirikisho ama katika kiwango hicho cha regional ma sana, huyu kocha umemsikia amelia sana. Kochi wamekuwa wakienda mechi wanapata kochi ni mmoja, wamekuwa wakienda mechi wanapata referee ni mmoja, sio kochi, samahani, wanapata referee ni mmoja ama referee ni wawili, ambapo ni kitu ambacho kina ugumu ama kinafanya mechi ile inakuwa ugumu, inakuwa na utata mwingi. Vile vile tumetoka pale, umesikia akikudadisia mechi ya Liverpool na Crystal Palace ambayo iko mwendo wa saa 1:30, usije ukasahau. Na mwisho amekuambia yeye ni shabiki wa bingwa wa dunia, Yaani Chelsea.
Chelsea.
Maanake hakuna mabingwa wengine wa dunia, ni hao hao tu. Ila tu nashukuru, uwe na siku njema coach.
Sawa, nashukuru pia mimi.
Tuzidi sasa, tutaenda kiwanjani tutazame nchi yetu Tutazame nchi yetu.
kabisa. Eh, sasa ni wakati wa kutazama.
Na kwanza Nimeomba niambia wale mashabiki wa Kenya, wale ambao tuko hapa na wanasema Kenya haiwezi shinda. Kwanza hawa watu unawaambia nini kwanza?
Mimi husema football ni ya wachezaji 11 11, so mko balance ukiongeza coach, so tu ni kujitolea na kuweza kucheza rules zenye umepewa na coach, and in football anything can happen. Kwanza football ya saa hii si kama ya kitambo. Hii.